Subscribe Mwananchi Digital.
Ili ndugu zangu, make juzi hapa pamekuwa na mkutano, nilikuwa Pemba, lakini palikuwa na mkutano hapa na waandishi wa habari kueleza ratiba ya uchukuaji wa fomu katika taratibu za chama ndani ya chama. Kwa hiyo hilo linaendelea, na kama chama tumejipanga kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu, na tutaweka mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea wa urais wa Zanzibar, wagombea wa ubunge majimbo ya Zanzibar, majimbo ya Tanzania bara, wagombea uwakilishi majimbo ya Zanzibar na wagombea udiwani. Kwa hiyo mchakato huu unaendelea na tutakuwa na washiriki, na kwa sasa nazungumzia tu kwamba tutakuwa na mgombea urais. Kama una miaka 40 na unajiona unaweza kuwa rais mzuri na mwanachama wa CUF na kuomba ukachukue fomu ya kugombea urais. Fomu ya kugombea urais iko wazi na kila mwanachama ambaye anajiona anaweza kufanya hivyo afanye hivyo. Kuhusu bajeti, kuna mambo ambayo nitaka kuyazungumza kuhusu bajeti ya sasa. Ni kwamba kweli kuna masuala ya kupunguza tozo mbalimbali, lakini kwa kweli kimsingi tunahitaji tutazame upya namna bajeti zetu tunavyozipanga. Utakuta katika hotuba ya bajeti waziri anasema bidhaa hii itaingizwa sasa, tumekubaliana haitatozwa ushuru kwa muda wa mwaka mmoja, na itakuwa kwa utaratibu wa duty remission. Sasa inahitaji uweze kupanga. Mtu kama unataka kuwekeza kwenye jambo, mfanya biashara, kwamba kupunguza ushuru kwa mwaka mmoja haumpi imani ya kwamba jambo hili ni endelevu au litasitishwa baada ya muda mfupi. Halafu kuna mapunguzo mengi yanazungumzwa kwa muda mrefu, halafu gharama yake yote unaweza kukuta shilingi milioni 40. Sasa shilingi milioni 40 kwenye bajeti ya serikali ni senti kidogo sana. Kwa hiyo kuna kodi nyingi na ushuru mwingi ambao kwa kweli serikali haikusanyi chochote, lakini bado ushuru ule upo. Kwa hiyo unahitaji uchambuzi wa kina na isiwe na bajeti ambayo kila mwaka inabadilika badilika. Najua hoja ya kubadilisha ushuru ni kwamba ukiwa na mfumuko wa bei basi inabidi serikali iweze kuongeza ushuru pana ambao specific duties, ushuru maalum, specific duties kwa Kiswahili unaweza kusemaje? Katika kodi kuna kodi ambazo za asilimia. Kwa mfano kodi ya mapato inaweza kusema kwamba ulipe asilimia 20 ya mapato. Kwa hiyo mapato yakiongezeka kwa sababu ya mfumuko wa bei, bado mapato yako yanakuwa ni asilimia 20. Lakini kuna kodi ambazo ni specific. Kwa mfano unaweza kusema kwamba lita moja ya soda itozwe shilingi 15, kodi ya shilingi 15 au shilingi 50. Maana yake nini? Ni kwamba ile lita moja pakiwa na mfumuko wa bei, bei ya ile soda itaongezeka. Kwa hiyo ukiendelea na specific duty ya shilingi 50, zile shilingi 50 zinazokusanywa na serikali, uwezo wake wa kununua bidhaa na huduma utakuwa ni mdogo. Kwa hiyo hizo zinabidi ziweze kuwa zinarekebishwa kila mwaka kwa kuzingatia kwamba mfumuko wa bei ukoje. Kwa hiyo zinabadilika badilika. Lakini ushuru wa kusema kwamba unapunguza ushuru sasa utakuwa sufuri. Kila siku mara Mwaka wa pili unauongeza kwa asilimia 10. Hii inakuwa na una mfumo wa kodi ambao hautabiriki. Ni vyema kuweza kuwa na mfumo unaotabirika. Na tatizo kubwa la kujadili bajeti hii ikoje, ni nzuri na hivi, tatizo letu kubwa ni kwamba bajeti inasomwa kweli, lakini utekelezaji wake unakuwa ni tofauti na yale ambayo yamepitishwa. Na kuna mambo ambayo serikali ingeweza kufanya vizuri. Nitaka kuandika hapa, sikupata muda wa kuandika yote. Kwa mfano, na rais alilizungumzia hili na tunampongeza kwa hilo, kwamba ilibidi shule zifungwe. Shule zimefungwa, lakini walimu wa serikali wameendelea kupata mishahara. Lakini pia pana shule za sekta binafsi ambazo pia zinasaidia kutoa elimu, zimefungwa. Zilipofungwa hizi shule za sekta binafsi pia zinakosa ada ya wale wanafunzi ambao sasa wako nyumbani, na wengine wamekuwa na matatizo ya kuweza kuwalipa walimu wao. Kwa hiyo serikali ingeweza pia kutazama kwamba hata hizi shule pamoja na kwamba sio za serikali ziweze kupata msaada kidogo katika kuweza kuhimili athari za COVID, kusudi kuweza kulinda walimu waliokuwa nao wasiondoke katika shule hizo. Kwa hiyo unasema kwamba kuna nimeeleza hapa kuandika bajeti sio jambo rahisi, na kuweza kuandaa bajeti na kuiweza kuiwasilisha kwa muda sio jambo rahisi. Bajeti yenyewe ina kurasa nadhani karibuni 187 hivi, inakaribia 190. Maana nilitumia siku nzima kuweza kuipitia kurasa hadi kurasa na pia kusoma mpango wa maendeleo wa nyuma. Kwa hiyo lile tu la kuweza kuiwasilisha ile bajeti ni jambo jema. Lakini pia kuna mambo ambayo pamoja na uzalishaji wa umeme haujaongezeka sana, uwezo wa kuzalisha umeme, lakini kukatika katika kwa umeme katika miaka hii kumepungua. Umeme unapatikana, umeme wa uhakika umekuwa alau kwa Dar es Salaam au sijui katika hata maeneo yetu hapa ya Buguruni hapa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo wameweza kuweka nidhamu katika masuala mbalimbali, na ni mambo ambayo ni mazuri, lakini kwa ujumla bajeti imekuwa haitekelezi mpango wa maendeleo wa miaka 5.
Swala la UKAWA, Prof, ulikuwa umelizungumzia mashirikiano yenu, mshiriki.
Mashirikiano ya UKAWA, sisi tunajipanga na tunavyoelekea huko katika mashirikiano kwa wale ambao wako tayari kushirikiana kwa dhati, sio ile ushirikiano uliokuwa 2015 ambao hatimaye ulimleta Edward Lowassa ambaye karudi nyumbani bila kuaga, wakati maskini nani Mbowe alikuwa yuko mahabusu, mwenzake akarudi nyumbani. Sasa ushirikiano wa namna hiyo hatuta ukubali, lakini ushirikiano wa dhati wa kuweza kutekeleza sera za haki sawa na furaha kwa wote, tuko tayari kushirikiana na tunazungumza na baadhi ya vyama. Hatuwezi kuyaweka hapa hadharani kwa hivi sasa, lakini tunajipanga wakati wowote ule sisi tuweze kuwa na wagombea na tunaenda na mtaji wa wagombea hawa na tutashirikiana kwa lengo la kuweza kuongeza nguvu zaidi ya kuweza kuingoa CCM.
Subscribe Mwananchi Digital.